Family.
Kwa sababu ya jina lako inabadilika, inabadilika, inabadilika.
Because of your name, it is changing. It is changing. It is changing.
Walizoea umasikini, maana kila mmoja ameitwa hiyo jina ni mfukara, ni masikini, ni kuombaomba, ni madeni.
They used to poverty. Everyone, all in the name, is poor, is poor, is a pauper, in left
Lakini kwa sababu yako, hapana, hapana, hapana.
because of you. No, no, I refuse.
Kwa sababu yako ulipewa jina ya baba yako, baba ambaye amekuwa mlevi, amekufa masikini, anaishi kwa magonjwa, lakini kwa sababu yako utabeba jina ya baba yako, lakini maisha haitakuwa ya baba yako.
Because of you. You're given the name of your father. Father was drunkard, dead, poor, dead and sickness. Because of you. You are carry the name of your father. Life is not going to be normal.
Unabadilisha, unabadilisha, unabadilisha hiyo jina mbaya, jina ya familia, ya mateso, ya vifungo, leo wanabadilisha.
It is changing. It's changing. It's changing. It's changing the name. Name of your family. From suffering, from mention. They change it. They are changing it.
Unabadilisha.
They look at you.
Watakutazama, watasema hapana, huyu sio wa hii familia, maana kwa hii familia kwangi hivi.
They say, no, it's not of this clan. Not in this family.
Kwa sababu ya jina yako, jina yako inabadilika, inabadilika kupitia mikono yako.
Because of your name. Your name is changing. It is changing. For your hand, God will mocking you.
Waliokuwa wanachekelea watu wote kwa familia ambao wanaitwa Otieno, siku ya leo wataangalia Otieno waseme huyu sio Otieno, pengine huyu ni Kamau, pengine mama alitembea nje.
People in the family. Only Otieno. They say, look at Otieno. It's not Otieno. It's come on, man. Maybe the mother went.
Hapana, Mungu anafanya kitu katika ulimwengu angani.
No. God is doing something. The spiritual realm.
Anga inabadilishwa, inabadilishwa, inabadilishwa.
It's not changing. What is changing? It is changing.
You are rewriting.
Unaandika historia yako inabadilika.
Something is changing. It is changing. There is a shift in the Holy Spirit.
Kuna ulingo katika roho. Mabadiliko.
There is a shift that is happening right now.
Na mabadiliko yanatendeka sasa hivi.
It is happening right now.
Yanatendeka sasa hivi.
It is happening right now. There is a shift in the spirit of realm.
Yanatendeka sasa hivi. Kuna mabadiliko. Kuna ulingo wa kiroho.
In the realm of the spirit, you are rewriting.
Kuna ulingo wa kiroho.
You are changing position.
Unaandika historia, badilisha cheo, badilisha vyeo, naingia kwa vyeo vya Mungu, kwa sababu aliyechaguliwa na Mungu.
You are changing position. You are changing position. You are entering the position of God. The position of the chosen generation. Do you know you are a chosen?
Na unajua yeye ni kizazi pekee.
Usihurumie. Usijihurumie.
Not pitiful.
Take your position as a chosen generation.
Acha cheo chako kama aliyechaguliwa, acha cheo chako kama yule kuhani wa kifalme, yule kuhani wa yule malkia, yule malkia, usijifiche katika
Take your position as a royal priesthood, as a royal princess, a royal queen, a royal priest. Don't be hidden in the corner. You are not created to occupy a corner.
wewe kumpa ukaa katika vile kona, ukaa katika viti vya watu wasome jina lako, watu waone jina lako, watu wajue jina lako.
Take the front seat. Let people read your name. Let people see your name. Let people know your name. For your name today, it is going to rewrite stories, to change stories.
Jina lako leo inaenda andika historia, badilisha historia.
I prophesy by this service today, your name today, it is going to be blessed in the name of Jesus.
Profesa, hii siku ya leo jina lako leo inakubarikiwa kwa jina la Yesu.
You are connected to Jesus.
Umeunganishwa kwa Yesu.
Whatever is born of God must win, must conquer, must succeed, must rule, must subdue, and must dominate in the name of Jesus.
Yote kimeumbwa na Mungu lazima kishinde, lazima kishinde, lazima kifaulu, lazima kitawale, lazima kitii, lazima kitawale kwa Profesa.
I prophesy today, as you partake of this Holy Communion today, every evil covenant made against your name, it is breaking in the name of Jesus.
Ushiriki ya Bwana kila maagano maovu, yes, avunjika kwa jina la Yesu.
As you partake of this Holy Communion, there is power coming upon your name, favor coming upon your name, opportunities coming before your name.
Ushiriki meza, nguvu inashuka juu yako, kibali kinashuka juu yako, kibali kinashuka juu yako, mwangaza tembea juu yako kwa jina la Yesu.
Your light, oh God, will shine upon your name in the name of Jesus. Wherever you are,
Popote ulipo,
I want you to stand up.
nataka usimame kwa miguu yako.
Those who are sitting down, if there is anyone sitting down,
Waliokaa chini, kama kuna mtu amekaa chini,
this is the moment,
huu ndio ule wakati,
a very important moment
wakati muhimu sana
that will decide
ambao utaamua
your fate in this service today.
hatima yako katika ibada ya siku ya leo.
Jesus said, "Come to me all
Yesu akasema, njoo, njooni nyote ninyi
who are heavily laden,
mlio na mizigo mizito, nitawapatia pumzisho.
and I will give you rest." What gives you the burden?
Kile kinakupatia ule mzigo,
What gives you the burden in life
kile kinakupatia ule msukumo katika maisha, unahisi ni kwamba umechoka,
that you feel you are tired? It is the burden of sin.
ule mzigo wa dhambi.
And the Bible says, no one should deceive himself or herself
Na Biblia inaniambia hakuna yote asijidanganye mwenyewe
that he is righteous before the Lord.
kwamba yeye ni mtakatifu mbele ya Mwenyezi Mungu, sababu sote tumetenda dhambi,
Because all of us have sinned and we have fallen short of the glory of God.
tumepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu.
There are people here who are not saved.
Kuna watu hapa ambao hawajaokoka.
There are people here who backslided.
Kuna watu hapa ambao walirudi nyuma,
There are some who are watching and listening to us.
na wengine wanatutizama sisi na wanatusikiza,
They desire the life of knowing Jesus.
wanatamani yale maisha ya kumjua Kristo.
This is your moment and this is your time.
Huu ndio wakati wako na huu ndio msimu wako.
I want everybody
Nataka kila mmoja
to be calm in the spirit.
akatulie masimanzi,
Ushers, you will not touch any Holy Communion unless we have prayed.
hamtagusa meza ya Bwana mpaka tuwe tumeomba.
No one is righteous.
Hakuna aliye mtakatifu, hata mimi pia si mtakatifu.
Even me, I'm not righteous. I want everybody
Nataka kila mmoja
to prepare your heart and your spirit to receive from the Lord.
ukatayarishe moyo wako na roho yako ukapokee kutoka kwa Mungu.
The Bible says, if anyone will partake
Biblia inaniambia kama mmoja atashiriki
of this covenant of the blood of Jesus without accepting the Lord Jesus, he will be taking condemnation, which will be results to death.
meza hii ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu bila kumkubali Yesu Kristo, atakuwa anachukua hukumu ambayo itasababisha kifo.
So for you not to take something that will kill you,
Sasa ili usichukue kitu ambacho kitakuangamiza,
it is good to go before the Lord and ask for his mercies.
ni kwenda mbele za Mungu kuitisha huruma zake.
For his mercies are new every morning.
Huruma zake ziko kwake kila asubuhi.
So wherever you are here, you want to get saved, you backslided, you are watching and listening to us.
Sasa popote ulipo hapa, unataka kuokoka, labda ulirudi nyuma, tazama ukitusikiza pia,
Distance is not a barrier in the realm of the Spirit.
bali sio kizuizi katika ulingo wa kiroho.
The Bible says everything is possible to them that believe.
Nasema kwamba vyote vinawezekana kwa wote wanao.
So I want you to repeat this prayer that I'm going to lead you, so that after the end of this prayer, you will have qualified to partake of this covenant.
Nataka urudie maombi haya ambayo nitakuongoza. Baada ya maombi haya, kwa umehitimu kushiriki hii meza ya Bwana.
If you want to get saved, just surrender your hands before the Lord, lift them up as a way of telling God, you are everything in my life.
Nataka kuokoka. Salimisha mikono yako juu, inue juu. Ya kumwambia Mungu, wewe ndio kila kitu cha maisha.
And without you, I am nothing.
Bila wewe Mungu mimi si kitu.
I need your mercies and I need your salvation.
Nahitaji rehema zako. Nahitaji wokovu wako.
Say, Lord Jesus, I am a sinner.
Lord Jesus, I am a sinner.
I need your salvation.
I need your salvation.
Forgive me my sins. I repent every sin and every iniquity.
Repent everything. Every
Lord Jesus, wash me by your blood.
wash me by your blood.
I believed in your blood that you died on the cross to save me.
You died on the cross. Save me.
Save me today.
Save me today.
Cleanse me today.
Cleanse me today.
Remove my name from the book of death and write my name in the book of life.
Move my name from the book of death and write my name in the book of life.
Beginning today, I confess with my mouth and I believe in my heart you rose again because of me.
Today, I confess with my mouth and I believe in my heart, rose again because of me.
Lord Jesus, thank you for saving me.
Lord Jesus, thank you for saving me.
Thank you for salvation.
Thank you for your salvation.
I confess that I am saved.
I confess I am saved.
I am a citizen of heaven.
I am a citizen of heaven.
In Jesus' mighty name I pray.
Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Give Jesus a